Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mdau wa Spoti Leo, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na meneja wa Metacha Mnata wa Yanga ataja timu atakayosaini mteja wake baada ya tetesi nyingi kuzagaa za kipa namba 1 wa Yanga Metacha Mnata kuwa njiani kujiunga na Simba kwa ajili ya msimu ujao. Meneja wa kipa huyo Jemedari Saidi ameweza kuibuka na kufunguka kila kitu. Tetesi hizo zilianza kuzagaa juzi Jumanne zikimuhusisha kipa huyo kwenda katika klabu ya Simba kuweza kumpa changamoto goalkeeper wa klabu hiyo ya Simba. Hapa anamzungumzia Aishi Manula. Metacha hivi karibuni aliweza kuzua sitofahamu katika klabu yake baada ya kutupia picha kwenye mtandao wa kijamii na kuandika ujumbe wa kuaga mashabiki na viongozi wake. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Jemedari alisema kuwa anachofahamu mchezaji wake bado ni mali ya Yanga mwenye mkataba wa kuendelea kuichezea timu hiyo. Jemedari alisema kuwa hicho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kumchafua mchezaji wake, huku akisisitiza hakuna klabu yoyote inayomfuata, hakuna klabu yoyote iliweza kumfuata na kufanya mazungumzo naye. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa mchezaji huyo kuendelea kusalia kuichezea Yanga katika msimu ujao, kwani hivi sasa anaipa nafasi ya mazungumzo klabu yake pekee wakati mkataba wake ukielekea ukingoni. Nikimnukuu alisema kwamba nimechukizwa na hizo taarifa za Metacha kusaini Simba. Kiukweli mchezaji wangu wanamuondoa mchezoni, na kikubwa wafahamu hivi sasa yupo katika majukumu ya timu ya taifa, hivyo ninashauri kuachana na tetesi hizo. Tetesi hizo zitazidi kumtoa mchezoni mchezaji wangu. Kikubwa wanayanga wafahamu kuwa Metacha bado ni kipa halali wa Yanga ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na kama mazungumzo yakiendelea vizuri basi ataongeza mkataba mwingine wa miaka miwili ya kuendelea kubakia Yanga. Na niwatoe hofu mashabiki wa Yanga kuwaambia kuwa Metacha hajafanya mazungumzo na klabu yoyote. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya meneja wa nyota huyo ambaye ni goalkeeper namba 1 kunako klabu ya Young Africans Metacha Mnata. Na of course meneja wake Jemedari ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji huyo ni mali halali ya Yanga, na kwa msimu mkataba wa nyota huo unamalizika, na ameweza kuipa kipaumbele klabu ya Yanga katika harakati za kuendelea kuweza kusalia kunako kikosi hicho cha wana Jangwani. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Cha kufanya tu ni kuhakikisha cha maoni yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo.